Taifa likashuhudia maandamano baada ya muungano wa Azimio kuitisha kikao na wananchi katika uwanja wa Kamkunji jijini Nairobi siku ya Jumanne wiki ijayo. Azimio wameelezea kughadhabishwa na hatua ya bunge kupitisha mswada tata wa fedha licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya Wakenya. Henry Tende na maelezo zaidi.
If we increase this, Madam Speaker, we shall paralyze our stomachs in Western Province. Madam Speaker, as I talk now, we have farmers in Rift Valley who use tractors to plow their farms. If we increase fuel, they are watching us now on televisions. I want to give a warning to this house now.
It is important for also the House to know that the government has taken measures, several measures to mitigate the challenge of the increase of the 8%. The escalating dollar has been mitigated.
Tofauti kali zilizoibuka bungeni kufuatia mjadala wa vipengee ndani ya mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 ndio kwanza zimealika mawimbi ya siasa na kuzidisha joto la siasa hiyo nchini.
The government's commitment is to turn the housing challenge into an economic opportunity to create quality jobs for our over 100,000 young people graduating from TVETs every year, directly in the construction sector and also indirectly through the production of building products.
Mrengo wa Azimio ambao umepinga vikali mswada huo umetangaza rasmi kurejea kwa mabunge ya wananchi, mkutano wa kwanza ukiitishwa Jumanne wiki ijayo.
We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamkunji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided.
Tangazo la kurejea kwa mikutano ya mabunge ya wananchi likiwa ishara tosha muungano huo utarejelea maandamano kote nchini kushinikiza serikali kuangazia masuala yao.
We have learned the hard way that this illegitimate regime can ignore the people, their feelings, their fears, their circumstances, their hopes and aspirations, and force its agenda on the people. That is what Ruto and his Kenya Kwanza followers did with the passage of the Finance Bill 2023. They ignored the wishes of the majority of Kenyans, and this signals the era of dictatorship.
Kabla ya kupitishwa kwa mswada huo, muungano wa upinzani Azimio umeupinga vikali na kukariri utakandamiza taifa kiuchumi.
The tsunami of taxes in that bill will bury everyone, especially the jobless youth and the poor struggling down at the bottom. The bill is a promissory note to strangle and suffocate the hustlers from whose necks Ruto promised to remove the rope.
Aidha, Raila Odinga na kundi lake waliweka wazi iwapo juhudi zao za kusitisha mswada huo hazingefua dafu, basi wangeitisha maandamano.
Direct taxation as a means of raising money usually has unintended consequences. The shock will be felt down the chain.
Tayari mswada wa fedha umepitishwa bungeni Julai mosi, bajeti hiyo ikianza rasmi kufanya kazi. Mirindimo ya siasa ikitarajiwa kushuhudiwa, serikali na upinzani wakipimana nguvu. Je, ni upi mustakabali wa nchi? Henry Tende, Look Up TV.
Na